Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Baba Levo, Mozee Iyobo pamoja na Diamond Platnumz.
Yep. Simba.
Naona bwana Baba Levo ameamua kumjibu Mozee Iyobo baada ya Mozee Iyobo bwana kuwa ameposti hii video. Tuangalie hapo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unamsikia hapo Mozee Iyobo anasema Baba Levo, nina pesa zako hapa, nimepewa na Diamond Blue Chawa, nikupe.
Nimeagizwa kwamba pesa zipo.
Sasa Mozee Iyobo si kwa Marekani.
Yeah. Yuko Marekani, maanake hizi hela utampa Baba Levo. Kashagawanisha kule kule. Kwa hizi dola ngapi?
Ya tutakapokuja atakaporudi.
Mimi nitakuwa busy. Kama ambavyo hapatikanagi yani wewe ndio utakuwa unawakilisha vitu unapeleka peleka huko michango.
Kina Mozee Iyobo hawa ndio wanapatikana kirahisi.
Rahisi tu unakuta hata kwenye mashisha yupo anapatikana nini? Si dancer. Kwenye maklabu anacheza cheza yupo tu fresh. Famous dancer anajiita.
Ya lazima kwenye maklabu wahudhurie kutafuta style.
Yeah, style mpya. Ukisikia tu kuna crew moja ina dance ni hatari, anaenda kuangalia. Empige style zenu zote. Mbona style zote anazijua? Anapita zake kushoto.
Kumbe ameshajipita zake.
Ameshachukua ka style kamoja. Ndo kazi yao hiyo, yani tukua wabunifu kila siku. Auje na kitu kipya. Ndo kazi zao kushinda kuangalia talents nini vitu kama hivyo.
Eh bwana, show ya Louisville ndio imeisha kama hivyo unavyoona, lakini nimepewa mzigo wa Baba Levo fundi majumba aka Blue Chawa. Nina mzigo wako kwa Baba Levo kama unavyoniona, fundi manyumba B Level Bar. Nina mpunga wa uelewi, ni una pengo.
Baba Levo bwana akaja akamwambia Mozee Iyobo, Mozee Iyobo we, hongera sana. Mwambie Diamond nimemnunulia kiwanja Kigamboni. Nataka nijenge sanamu lake. Kwa kile kiwanja kimeshageuza sio tena cha kujengea nyumba ya watoto wake.
Watoto wake nataka jenge sanamu la Mondi. Diamond amenunua kiwanja Kigamboni, nataka nijenge sanamu lake. Na analilinda. Anaweka hata watu walinzi wakuwa analilinda ile sanamu, hakuna mtu kuligusa.
Hao watoto watakuwa ndo wanalala kwenye hilo sanamu eti kwa ndani.
Inakuwa kama vile chumba. Inawezekana anaweza akajenga nyumba afu na sanamu pale katikati la simba kwamba huyu mwamba, unajua inawezekana pia kwa sababu kama alama. Ndio maana hata Harmonize alikuwa anatembea na picha ya Mondi kwa sababu amebandika ukutani, anakuwa anasema kwamba huyu licha kuwa nimeshatoka kwake lakini bado ni mwamba fulani ambao alinishika mkono ni nini, lakini mwisho wa siku mambo yamekuwa ya moto, ameyaacha mapisha mle, mtajijua wenyewe, mkitaka myatoe, mkitaka muache. Ile picha ilikuwa na Juma Lokole waliacha. Okay.
Wema Sepetu akataka inunue. Upendo wa dhati.
Nataka hiyo picha kwani shilingi ngapi jamani? Tayari sana.
Huyu hapa akaendelea kwa kusema kwamba anasema nimemnunulia kiwanja Kigamboni Diamond, nataka nimjengee sanamu lake, akumbukwe milele na milele kwa mchango wake wa sanaa ya nchi hii.
Ya Tanzania.
Anasema kuhusu hizo hela sitaki utani, naomba hela zangu.
Baba Levo kwenye hela yupo ni kama Mchaga, yuko vizuri sana.
Kuhusu hizo hela hapo sitaki utani.
Sitaki utani. Naomba hela zangu.
Kwa sababu kwamba Baba Levo ndo chawa pekee aliyefanikiwa, wengine wote ndo hivyo tu, kazi kupiga kelele, hakuna wanachokipata.
Okay. Kina nani sasa? Kina Mwijaku? Kina Hichi Baba?
Hapa mwingine sasa kwamba anasema kwamba saa hii ni wakati wa Harmonize, Diamond tutamkumbuka tu.
Aendelee tu kupambana.
Tutamweka kwenye vitabu vya kumbukumbu kwamba alikuwepo.
Vya kumbukumbu kwamba alikuwepo kijana, alifanya, alikuwa anampambana. Unajua ni vizuri pia kuacha legacy katika maisha yako. Unapofanya kitu hata kwenye jamii yako, basi ukumbukwe kwamba kuna kijana mmoja alikuwa ni mpambanaji sana. Kuna kijana mmoja alikuwa anafanya hiki na hiki na hiki. Ili yani unaona kama kumbukumbu. Unajua kwa mfano wanasemaga watu wanasema historia, nasikiliza Bruce Lee ni mtu alikuwa anapiga kung fu hatari sana. Kwa hiyo wanasema kwamba ni mtu ambaye kaacha alama fulani kwenye masuala ya kung fu. Kwa hiyo aliacha legacy ambayo haishi vizazi na vizazi, toka semana kitu anakufa mpaka sasa hivi, lakini bado watu wanakuwa wanaongelea. Mimi na sisi movie zake tumekuta aishakufa, tumezaliwa wengine aishakufa kitambo sana, lakini bado tunaishi na historia yake nini, kwamba jamaa alikuwa ni hatari sana. Kwa hiyo sasa 80 mbali, mimi usinikuze sana, mimi bado mdogo.
Kumbe wewe 80 ulikuwa bado.
Usitake nikose watoto wa kike jamani, unasema yale ni mazee. Hapana, mimi bado young.
Wewe ni 2000 na ngapi?
Mimi hapana, 2000 tena. Sogea sogea kurudi nyuma kabisa hata miaka 15 nyuma. Tuone mshahara unasomea wapi?
Huyo mwingine sasa kwamba anasema shido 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 ndo awe mkubwa. Nikasema kwamba athibitishe ukubwa sasa, sio maneno tu. Kwanza aongeze mauzo ya muziki, pili tumuone kwenye Afrima, tatu show zake zijae, ndo tutaona ukubwa wake, la sivyo maneno maneno hatutaki.
Harmonize atabaki kuwa pale pale kwamba aongeze mauzo, aongeze nini kila sehemu ili aweze kuonekana yuko vizuri zaidi. Lakini Diamond yeye ndo kila siku anaonekana ni yeye peke yake.
Kwa sasa kwamba na views wa kununua bado yuko juu, anasema Mondi wacha ufala, Harmonize mwenyewe kwa Rayvanny hafui dafu.
Kwa masuala ya mauzo, sinasikia kako vizuri sana kale Ivan.
Anasema kwamba Harmonize hana kitu na views zenyewe za kununua.
Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba kama hujui mnavyomwongelea Diamond ndo mnazidi kumpandisha juu. Siku zote mti wenye matunda ndo upigwa mawe, nabii akubaliki kwao, ila nje ya nchi huko ni balaa. Anasema usimuue ndugu, usiumie ndugu.
Vumilia tu.
Kwa sababu kwamba ukubwa wa muziki sio Insta umbea, kwamba sio Insta umbea. Tunaangalia mauzo, wacha makasiriko, hata kuchaguliwa kwenye tuzo wa Makonde hamna.
Okay. Sio wenyewe mnamshabikia msanii, ndio maana wanakuwa wanasema kwamba Harmonize jamani ana mashabiki wengi, lakini sasa mbona haonekani kwenye masuala mengine? Ni kwa sababu kama mna support kabisa, kwa kumaanisha tunaona vitu vinatokea kweli, mnaona hivi, mwamba yuko vizuri, mwamba yuko vizuri, lakini mwisho wa siku kwenye matuzo hayatajwi, mshikaji anatumia nguvu, lakini si support ni wanafiki watu, si ni nini, mmetusupport ba jamaa, tusupport. Ndio maana juzi kati Kalima Story aliweza kupost anamwongea Diamond kuhusiana na ngoma yake ile ya nini nitwaje, yuko na nini Jim, anasema kwamba Gimme, pronunciation tu kizungu anasema, anasema kwamba hivi ngoma yenyewe imegoma kwenda YouTube, akamwambia acha ushamba, sisi tumeshaacha kwa siku YouTube tunaenda kuwatch video na sio kwenda kuangalia kusikiza audio.
Gimme. Sio Jimmy, Gimme.
Tunaenda kusikiza audio YouTube, huu ni ushamba. Tuna streams, watu tunaingia audio market, tunaingia Boomplay, tunaenda kwa, lakini sio unaenda YouTube eti kwenda kusikiza, unaenda kusikiza, una akili kweli? Kalima Story, acha ushamba, sisi tumesha move. Nenda kaangalie Boomplay, nenda audio makaangalie ngoma inavyotembea. Kwa tumeshatoka sisi kwanza kusikiza nyimbo YouTube. Unasikiza nyimbo YouTube umekuwa radio. Hiyo kweli tunataka kuangalia video. Kwa tofautisha wewe. Kwa watu wanakuambia ile ngoma ya Mondi haitembei YouTube kwa sababu watu hawataki kwenda kusikiliza kule, wanakuja wanaenda kusikiliza kwenye digital platforms zingine kama ma Spotify, vitu kama hivyo. Kwa watu wasanii tuwasupport wasanii wetu hivyo. Ukitoa ngoma kama ametoa audio basi uingie kwenye zile platform zingine zote tukaangalie tukasikilize nini, tumpe pesa basi jamani. Maana kule unapata pesa zaidi. Watizo watu wanashindwa watakwenda kusikiliza kule ngoma, wanaona ni changamoto. Sisi tutaelekeza.
Huyu mwingine sasa kwamba huku Spain nyimbo zako zinapendwa sana, kila kitaa zinapigwa Baba Levo.
Watu waga wanafiki. Uongo kabisa hali ya juu.
Baba Levo anaweza ka screenshot akapost.
Ndugu Spain ngoma zako zinapendwa kila kitaira pia ngoma.
Afrika cheka vibaya sana.
Spain kabisa nakujua mimi kule Catalunya. Catalunya.